Ninawasalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Msafiri Wilson Malenda, ni mchungaji. Nafundisha somo la ndoa takatifu, na Mungu ayatangulie maneno yake tunapokwenda kujifunza. Somo letu la msingi tunajifunza ndoa takatifu, na somo hili lina mwendelezo kwa kila wakati utalisikia tunapolifundisha. Na andiko letu la msingi ni la Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 4, ambapo Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, marazi yawe safi, wazinzi na washerati Mungu atawahukumu. Huo ndio mstari wetu wa msingi tunapojifunza ndoa takatifu. Na kwa nini tujifunze ndoa takatifu? Na ni lazima tuone kwamba tuone hivi utakatifu wa ndoa unatokea wapi. Kosa tunalolikosea ni hili, jinsi gani ya kumpata mwenza. Ni mwenza, yani kama ni mke au mume, ni kwa namna gani umempata? Kwa sababu ukikosea kumpata mwenza hautatembea kwenye utakatifu. Ukikosea kumpata mwenza hautaweza kutembea katika ndoa takatifu. Sasa hapa yako mambo manne ambayo tunaweza tukajifunza jinsi ya kumpata mwenza ili utembee katika ndoa takatifu. Ziko sifa nne za mwanandoa au yule unayemtaka awe nawe. Sifa ya kwanza, ikiwa ni wewe unamtafuta mwanamke au wewe unamtafuta mwanaume katika hali ya kuoana, ndoa yenu iwe takatifu. Sifa ya kwanza, lazima uwe una maisha ya kumpendeza Mungu wewe, kwa sababu wengi nimekutana nao, unakuta kabisa mtu maisha yake ukiyashuhudia ya hovyo kabisa. Hata leo asubuhi kuna mtu amekuja anasema, nataka mchungaji nisaidie nipate binti mwaminifu, lakini yeye si mwaminifu, yeye bado ana mambo tu ya ajabu. Nikaanza kujaribu kumfundisha na kumwelekeza kwamba Mungu ni Mungu wa haki. Wewe huwezi kuwa chakaramu wa maisha yako halafu Mungu akupe binti mwaminifu. Kama uaminifu uanze wewe. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 17, maandiko yanasema kitolewacho kutoka juu kwa Baba wa mianga huwa ni safi na hakikosei. Ukisoma ile Yakobo 1 ule mstari wa 17, kwamba kinachotolewa na Mungu Baba wa mianga chenyewe huwa hakikosewi, huwa ni safi. Kwa hiyo ukitaka kumpata mwenza ambaye mtaishi maisha matakatifu ya ndoa, lazima wewe mwenyewe uwe namba moja wa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa sasa Mungu anakuja kukupa kile kinachotoka juu, yani kwake. Chochote kitolewacho na Mungu Baba wa mianga hakosei. Kwa hiyo unakuta wengi kwa sababu wamekuwa hawana maisha ya kumpendeza Mungu, imefika mahali wamepewa, tena sio na Mungu, wamejipatia. Kwa sababu unakuta mtu unajipatia mwanamke, unaanza kumtafuta kama mbuzi kapotea. Eti unamtafuta mke leo asubuhi, natafuta mke, utaenda nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Yani, halafu unamtafuta mwanamke kwa kuangalia sura ya macho. Anyway, haikataliwi, lakini sura ya kwanza itokane na Mungu mwenyewe akupe. Tunaposoma Yakobo ile 1:17, kwa sababu Mungu anapotoa, Biblia inasema hakosei. Na kwa watu wengi wamekosea kwa sababu vile wanavyopewa hawakupewa, hawana uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili, kaa katika neno la Mungu. Yaani wewe unayemtafuta mwenza, mjenge ndoa takatifu, ndoa inayompendeza Mungu, ndoa ya mfano, ndoa ambayo watu watasema hakika ndoa ile ni ya kujifunza. Lazima wewe mwenyewe kaa katika neno la Mungu. Tunaposoma Zaburi ya 119 ule mstari wa 9, maandiko yanasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii na kulifuata neno. Kwa hiyo Nirudie tena, jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Kumbuka tunatafuta mwanamke mzuri, unamtafuta mwanaume mzuri ili muishi maisha matakatifu, ndoa yenu iwe takatifu. Hapa kwenye msingi ukikosea, umeshakosea. Kwenye msingi nyumba usipoijenga ikawa salama, hiyo nyumba itaanguka tu. Kwa hiyo unapoanza kuitafuta ndoa takatifu, lazima tuanze namna unavyoanza. Mtu yoyote anayekaa katika neno, anayelisoma neno, analishika neno, unaona maandiko yanasema jinsi gani, Zaburi ya 119 mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii na kulifuata neno. Sasa kumbe neno ukiwa unalo ndilo linaloweza kukusafishia njia. Hutaweza kukosea, kwa sababu unapompata mwanamke au mwanaume, neno ndilo njia inayoweza kusafisha. Lakini zaidi ukisoma ule mstari wa 105, Zaburi hiyo hiyo ya 119 mstari wa 105, ukisoma pale kuna neno linasema neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo mtu anayesoma neno, anayekaa katika neno, anapomtafuta mwenzi, Mungu atampa, kwa sababu neno la Mungu ni taa, litammulikia kwamba huyu hapana, huyu ndiye. Lakini unapokaa bila neno la Mungu ni sawa na gari linalotembea usiku bila taa. Kwa vyovyote vile lazima litajikwaa tu, litapamia, litapata accident somewhere. Kwa hiyo neno la Mungu ni taa. Sasa mtu yoyote anayekaa na kulisoma neno la Mungu, akaliishi neno la Mungu, pindi anapomtafuta mwenza, Mungu anampa mwenza, kwa sababu lile neno ndilo linaloangaza, huyu ndiye. Maana kitu chochote tunakipima kwa neno la Mungu, chochote kile. Unamtafuta mke, atapimwa kwa neno la Mungu. Unamtafuta mwanaume, anapimwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo hicho ndicho chanzo cha ndoa kutokuwa takatifu. Ule mstari wetu wa msingi wa Waebrania 13:4, unaona pale kuna vipengele vitatu anaposema malazi na yawe safi. Sasa halafu unaona mstari unaofuata anasema kwa sababu washerati na wazinzi Mungu atawahukumu. Kwa hiyo unaona kabisa usafi wa ndoa au utakatifu wa ndoa unatolewa tu mara baada ya nyinyi wawili mnapokuwa mmekuwa wanandoa, lakini mmoja wenu anapokuwa si mwaminifu, ameshaondoa utakatifu wa ndoa, ameondoa usafi wa ndoa. Ndoa yenu tena si takatifu. Kwa nini? Kwa sababu tayari doa limeingia kupitia kwa mwenza, ambapo kosa limeanza ulipochagua. Wakati unachagua ulijiongoza wewe. Maandiko yanasema msizitumainie akili zenu, kwa maana yake Mungu anavyotaka tumtumainie yeye. Lakini wakati unapotafuta mke, mume, unazitumainia akili. Jamaa mmoja rafiki yangu, ndoa yake ilisambaratika, na baada ya kusambaratika wakaachana kabisa, na mke wake akawa ameolewa na mtu mwingine. Na kwa bahati mbaya yule mwanamke, kwa sababu aliacha ile ndoa ya kwake ya halali, akaenda kuolewa pembeni. Kwa sasa ni marehemu, hayuko duniani, akawa ameondoka na maradhi haya yanayotembea ya HIV. Lakini sasa huyu aliyeachwa alikuwa ni mwanaume. Wakati ameachwa siku hiyo akaniambia, bwana, leo natafuta mke leo. Hebu fikiri hicho kitu, anakwambia leo natafuta mke. Kwa hiyo tukaondoka na gari kwenda kijiji fulani, akapiga hodi nyumba fulani, kaelekezwa na mtu. Tukaangalia, akasema huyu hapana. Tukaenda kijiji cha pili, kaelekezwa na mtu, akasema huyu hapana. Kwa hiyo tukaenda kijiji cha tatu kwa maelekezo ya watu. Hatimaye akasema kijiji hiki sasa, huyu mwanamke ambaye nimemkuta kwenye hiki kijiji, huyu ndiye. Unajua yule mwanamke tukamchukua. Baada ya kumchukua yule mwanamke, yani ni heri angeishi na mdogo wake shetani kuliko mwanamke anaishi naye. Kwa nini? Kwa sababu akakuta kaoa mwanamke. Yani ndo kuna misemo wanasema Waswahili, unaruka majivu unakanyaga moto. Hicho ndicho kimetokea. Na mpaka sasa tulipo ni mwaka wa 8, hana raha, hana amani, anatafuta mlango wa kutokea haupo, na anajaribu afanye nini. Na Biblia inasema mkishwa unganishwa wawili Mwanadamu asiwatenganisha. Kitu gani kitawatenga? Sasa pale mlango mpaka afe mmoja, kwa mujibu wa imani hii, mpaka afe mmoja. Sasa anafanyeje hapo? Kwa hiyo unakuta kosa lilikuja kukosewa namna alivyomtafuta, hakutumia neno la Mungu, hakumshirikisha Mungu, alitumia watu na akili zake. Na Biblia inasema usizitumainie akili zako. Mungu anachotaka tumtumainie yeye. Kwa hiyo unaona pale neno la Mungu katika ile Zaburi ya 105, ule mstari wa 105 unasema kwamba neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo ukilitumainia neno la Mungu litakusaidia kukumulikia kwamba huyu sahihi, huyu hapana. Lakini jambo la tatu, tunajaribu kuziangalia sifa hizi nne. Jambo la tatu, ili umpate mwenzi, ndoa yenu iwe takatifu, ili ndoa yenu iwe safi na marazi yawe safi. Jambo la tatu, uwe muombaji. Yaani uwe muombaji wewe. Unajua shida kubwa unapotafuta kitu kama hiki cha muhimu, hiki ni kitu cha muhimu kuliko kitu kingine. Unakuta kuna misemo iko uraiani, wanasema ni heri ukosee kujenga jumba gorofa kama hili hapa, unaweza ukalibomoa ukajenga unavyotaka. Lakini mwanamke ukikosea au mwanaume ukikosea, haubomoi leo. Yaani huyo ni mpaka mmoja alale ndipo mmoja anaruhusiwa kuoa. Kwa hiyo unaweza ukatembea katika tabu nzito, ndoa yako ikatoka kwenye utakatifu kwa sababu hukuomba. Unapotafuta mtu huyu wa kukaa naye, ndoa yako iwe takatifu, ni zuri ukamuomba Mungu. Ukisoma kitabu cha Methali sura ya 19, huu mstari ni muhimu sana, na ukiunoti mahali utakusaidia. Maandiko yanasema hivi, Methali 19 mstari wa 14, nyumba na mali, nyumba na mali, urithi mtu hupewa na baba yake, lakini mke mwenye busara huwa anatoka kwa Mungu. Huo mstari ukiusoma unauona jinsi ulivyokaa. Nyumba na mali, urithi mtu hupatikana au hupewa na wazazi wake au na baba yake, lakini mke mwenye busara huwa anatolewa na Mungu. Kwa hiyo unamwona Mungu kabisa amekaa anakwambia kwamba mali unaweza ukapewa na baba yako, mali unaweza ukapewa na mama, urithi wa nyumba unaweza ukapewa na baba au na mama au ndugu, lakini swala la mke, Mungu mwenyewe amekaa anasema mke mwenye busara huwa anatoka kutoka kwa Mungu. Hii ni Methali 19 mstari wa 14. Sasa usipokuwa na mahusiano na Mwenyezi Mungu kwa kumuomba, halafu unatafuta mke au mume, kesho tuiite ndoa yako takatifu, haitawezekana. Kama ni mke uliyempata kwa akili zako tu, mtapendana kwa kitambo kidogo. Na ndio maana unauona usumbufu ulioko sasa hivi kwenye ndoa nyingi, kwa sababu huyu alipokutana na wewe kwa upendo wa mwanzo, ile presence yako ya awali akaipenda, lakini kuna kipindi ule uwepo wako utaisha kwake, na kwa sababu ulimtafuta wewe, utakapoisha anajaribu kuangaza macho yake tena kutafuta uwepo mwingine utakaomsaidia. Mnajua sisi tumeumbiwa kitu kinachoitwa kuabudu, hata kama mtu awe mpagani. Unaona watu wapagani wanahangaika, wanatafuta namna gani ya kuabudu. Anaweza akaenda kwenye limti fulani akaliona linatisha sana lile limti, akadhani hapa ndipo Mungu yupo. Unaona watu wakaanza kuabudu lile limti. Lile limti linaenda, baadaye uwepo wa lile limti unaisha. Anaweza akakutana na bonge la mto mkubwa unatisha, akaona lile presence la kwenye ule mti ni dogo, nadhani hapa kwenye mto huu nadhani ndio Mungu yupo. Akaliabudu limto, baadaye ule uwepo unazoeleka. Sasa ndivyo ilivyo mwanamke au mwanaume aliyepatikana kwa akili, kuna kitu alivutiwa. Hicho alichovutiwa aidha ni fedha, aidha alivutiwa body structure, au chochote tukichovutiwa, kile kitaisha baadaye. Kitakapokwisha, yule mtu atainua macho yake kutazama nani anayemvutia tena kama ulivyovutiwa. Lakini kama alitoka kwa Bwana, huyu hawezi kuwa na njia mbili. Maana hata maandiko yanasema shemasi hapasi kuwa mtu mwenye njia mbili. Sasa mtu anayetoka kwa Mwenyezi Mungu, mke anayetolewa na Bwana, hawezi kuwa na njia mbili, hawezi kuwa na tamaa. Kwa hiyo ndoa yako lazima itakuwa ndoa safi, na malazi yake yatakuwa safi na ndoa yako itakuwa takatifu, kwa sababu mtu akimheshimu Mwenyezi Mungu lazima hata wewe atakuheshimu. Katika kisomo hili tutaendelea kuona kwa mbele ya safari kwamba inaweza ikatokea, yani inatokea ukimpata mwanamke kabla ya ndoa ukamzini au mkazini naye. Tutaliona hilo somo mbele ya safari kidogo. Huyu kama alimsaliti Yesu akakupa wewe mwili, yani alimsaliti Mungu wake ambaye alikuwa anamwamini usizini na hazini. Leo unamdanganya, unasema nataka nikuoe, lakini kwanza naomba tufanye tendo la ndoa. Nilikuwa napiga mfano mahali fulani humo vijijini wanaouza mapombe kuchota haya. Unaona kuna mtu akiivisha pombe, halafu kuna mtu anakwenda asubuhi anasema hebu naomba nionje pombe. Kwa hiyo anachotewa kidogo kwenye kikombe, anapewa, anaonja. Halafu anaangalia anasema hii ni pombe ni nzuri, ninaweza nikanunua. Sasa kuna baadhi ya wanawake eti kwanza anaonjesha mwili wake, halafu ndipo eti baadaye aolewe. Sasa siku ya siku, kama kweli wewe alimsaliti Mungu wake akakupa mwili wake ukaugusa kabla, vile vile alivyomsaliti Mungu na wewe one day atakusaliti lazima. Lakini akigoma kumsaliti Mungu wake wewe mpaka mje mfunge ndoa kamili, mwanamke huyo uwe na imani naye, hataweza kuja kukusaliti. Kwa hiyo tunakuta kuona kwamba tunaona kwamba mtu ambaye ni muombaji anapewa mwanamke na Mungu, na mwanamke anayetoka kwa Mungu, huyo mwanamke hana kigeugeu. Ndio maana nasema kwamba nyumba na mali na urithi vinatolewa na wazazi, vinatolewa na baba, lakini mke mwenye busara anatoka kwa Mungu. Na kipengele cha mwisho kwa leo, mtumikie Mungu wewe. Yani unapotaka upate mwanamke mzuri, mwanaume mzuri, ili upate nyumba yako, ndoa yako iwe safi, ndoa iwe takatifu. Mungu hana tabia ya kumuuza mtu. Mtumikie Mungu. Yani unapoanza kumtumikia Mungu kwa namna fulani, ukisoma mstari Yohana 12 ule mstari wa 26 unasema hivi, Yohana 12 mstari wa 26 anasema mtu akinitumikia na anifuate. Yesu anasema maneno hayo. Tena na mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu. Sasa mstari huu ukianza kumtumikia Mungu, anatoa ahadi Mungu ya kukuheshimu. Sio Mungu atatoka mbinguni akupigie magoti. Sio Mungu atatoka mbinguni aje akusujudu. Heshima ya Mungu anayeizungumza hapa, utapewa mwenzi ambaye hakika watu watasema heri mwenzetu. Lakini kama humtumikii Mwenyezi Mungu, halafu wakati huo huo unamtaka ati Mungu akuheshimishe, utapewa mume ambaye heshima yake itakuwa haipo, utapewa mke ambaye heshima yake itakuwa haipo. Lakini ukitaka umpate mwanamke mzuri, ukitaka umpate mwanaume mzuri, ukitaka ndoa yako iwe takatifu, hakikisha unamtumikia Mungu wewe. Unapomtumikia Mungu, Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate. Tena sasa ile tena inatuhusu sisi. Tena mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu. Kwa hiyo unaona sasa Mungu anakupa mke wa heshima ambaye ataifanya ndoa yako iwe ndoa takatifu. Na ni kwa nini watu hatupewi ndoa zenye heshima na ndoa zetu zimeondolewa utakatifu? Tulioa kwa matakwa yetu wenyewe, tulioa kwa matamanio ya kwetu sisi wenyewe, tumeoa kwa mashindano, tumeoa kwa sababu mimi na hela nataka mtoto fulani, tumeoa kwa sababu kuna kitu kimekusukuma, lakini hukuyafuata mapenzi ya Mungu. Umtumikie Mungu, Mungu akupe kitu chema. Somo hili litaendelea next week, na Mungu akubariki sana katika kusikiliza. Endelea kufuatilia somo hili, na yako mambo mengi tunamwamini Mungu atatupa mafunuo ya kujifunza kwa habari ya ndoa takatifu. Mungu akubariki sana. Amen.